Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
E bwana, naona ametumiwa na Mama Zuu WhatsApp matumizi ya mtoto
Okay. Ah, hatari sana.
ambayo yanahitajika.
Ni hatari sana. Hapo ndo unaweza ukakonda. Unaposikia kwamba tutafute pesa, ndo hapo sasa. Tutafute pesa kwa sababu mahitaji kama hayo inaonekana, alafu unajua nahisi sometimes pia na hivi kweli mimi kweli unitumia mahitaji ya hivyo, simu yako nataka nizime simu jumla na nibadilishe line kwa sababu mahitaji yaliyoko hapo na kusajili line, kusajili line shilingi 1500, 1000, kwa naweza kusajili line nyingine mpya na usinipate kabisa kwa sababu ni hatari sana.
Alafu Mama Zuu mbona kama amemuomba hapa kwa kulazimisha fulani hivi?
Yani kalazimisha, inaonekana kijana si labda anachenga chenga. Alafu inaonekanaga pia hawako sawa hawa watu hawa. Yani kama vile waga, yani si ndio mahitaji hapo katumia mahitaji ya mtoto anaotakiwa.
Mbona na chat lakini WhatsApp?
Eh? Kwa hiyo inaonekana vile waga kama vile Mama Zuu
Alafu namuona Harmonize kama alikuwa amewasha wifi bwana.
kule amesema hotspot kule free wifi wale wenyewe hakunaga mabando Tanzania.
Ah, kule nilikuwa nimefikiria kwamba yuko hapa Bongo.
Kule
Ameomba kidogo simu.
kule wenyewe kule ni washagacha kununua mabando.
So hapa naona bwana Mama Zuu kupitia akaunti ya Instagram ya kupitia no, akaunti ya Instagram ya Harmonize ameweza kupost hizi chatting. Walikuwa wana chat sasa Mama Zuu akamshushia hapo bonge la ujumbe.
Okay.
Anasema anahitaji umeme. Haya jamani, ni mahitaji
Ya mtoto, mahitaji ambayo yanatakiwa kwenye nyumba.
kwenye nyumba
Lakini sana yani unajua hapo kuna vitu vingine nilikuwa navisoma kwenye mahitaji, nasema sasa huyu mwaka vile vingine anaomba kwa Harmonize ambavyo wakati ana mume mwingine, yani anaomba vitu vingine ambavyo Harmonize haruhusiwi, yani vya mtoto.
kwa sababu ameshaolewa.
Hao ndio wajikuta
Mwanangu siingilie masuala ya familia ya mtu.
hayo si ndio yale ambayo yalikuja mpaka Diamond akasitisha huduma kwa Hamisa Mobetto, ikabidi wafikishane mahakamani. Mahakamani ile ambayo alikuwa analipa Diamond afu na ile pesa alikuwa analipa anayetaka Hamisa Mobetto, ikaonekana alikuwa anatoa Diamond ni nyingi, mahakama ilipoamua kwamba kwa sababu mkuta alikuwa anaorodhesha na vitu vingi, Hata robo haifiki, yani pesa ambayo alikuwa anaitaka Hamisa na ile ambayo alikuwa anaitoa yeye kwa kipindi kile.
Mwenzako Diamond alisema hata robo haifiki.
Baada ya mahakama kuamua sasa akajikuta ile alikuwa anatoa Diamond kwa ni nyingi sana. Mahakama imeamua hela ndogo sana kwa sababu mtoto bado ni mdogo huyu na akamwambia tu aongeze.
Ikabidi amuonee tena huruma.
Sasa kumbe alikuwa anatoa pesa yani, halafu tena wewe ulikuwa unataka hela nyingi zaidi ya hii. Umeona? Kwa hiyo unakuta ndio haya mahitaji yake na Mama Zuu na kwenda kwa Konde Boy.
Mama Zuu anasema anahitaji umeme. Ni shilingi 50,000. Maji 45,000. Pampers shilingi 30,000. Anahitaji hii ni webs. Shilingi elfu ngapi?
10.
10,000. Au sio?
Yep.
Nahitaji sabuli. Sabuli ya nini hiyo?
Itakuwa sabuni labda.
Labda sabuni eti. Shilingi 12,000. Mafuta ya mtoto 10,000. Mafuta ya kupakia, mafuta ya kupikia lita 3 28,000.
Kia lita 3.
Sukari anatumia mafuta OG kabisa huyu.
Kilo 5.
Mafuta ya kupikia yale ya nazi.
Yale mafuta ya OG kabisa sababu lita 3 28,000 wakati si ni kitu kama vile.
Ya nazi OG. Si ndio yale ya nazi ndo aga OG?
Kwa sababu sisi lita 3 sisi huku ni mara si labda ni elfu ngapi huku mafuta yale ya kwetu yale ambayo tunapikia wengi kolie manini yale mafuta safi yale lita 3 kama vile elfu kumi na kitu kama 15.
Sisi aka tunanunuaga tu 30,000. Unaona huyu hapa anasema kwamba mafuta Mama Zuu huyo sasa anaorodhesha mahitaji. Mafuta ya kupikia lita 3 28,000, sukari kilo 5 15,000, viazi vya chipsi.
Kilo 5.
Huyu jamaa huyu mwanamke ameolewa. Ameolewa na Harmonize.
Si ndio mahitaji, ndio maana mimi nikaanza kuwaza kwa inaonekana si labda Harmonize ameshasogeza.
Huyu ameolewa na wanaishi pamoja na Harmonize.
Lakini Harmonize aga tu au huenda tuendelee.
Anasema kwamba nahitaji viazi vya chipsi shilingi 20,000. Hii ni 20,000 eh?
20, yani hapo hakuna 1000 wala 2000.
Ya.
Yaani wewe anzia tu kwenye 10,000, 10,000, elfu ngapi?
Nahitaji mayai ya kienyeji 15,000. Nahitaji chama 5,000. Chama cha nini tena?
Hela labda hela kwenye kikundi, vikundi hivyo.
Hela ya chama eti kwenye kikundi 5,000. Nahitaji maziwa 20,000. Unga wa lishe 15,000. Kuku 30,000. Sausage 20,000. Matunda ya juisi 20,000. Nyama 30,000. Samaki 30,000. Mchele 30,000. Wewe utaalisha wewe. Wewe hivi tunapeleka wapi?
Sasa tunza anaweka ndani kwenye friji.
Mchele 30,000.
Unga ugali 20,000, yogurt 12,000, Blue Band 10,000, hii ni Nadas 15,000, mafuta ya nywele 35,000, shampoo 35,000, chupi 20,000, biskuti na chocolate 20,000. Huwezi kutuma pesa, mtumie Samu alete hivyo vitu home sasa hivi.
Aisee, ni hatari sana.
Sikia hili bango, huwezi kutuma pesa, mtumie Samu alete hivyo vitu home.
Aisee, ni hatari sana.
Sasa huyu ni mke wake, yaani hapa bila ubishi.
Atakuwa ni mke wake. Itakuwa kwa maana yake huwezi ukawa unaomba mahitaji mengi hivyo halafu na mume wako mwingine chupi.
Chupi chupi, hela ya chama, hela ya chama na mtoto wangu.
Kuna vitu kama sasa manake hela, yani kwanza hela ya mimi ninunue mchele kilo 30 ule na mume wako mwingine eti kisa na katoto kangu sawa freshi, samaki nyama kilo singapi? Mtoto ataku, yani unajua hapa vya mtoto hapa
Nguo za ndani
hapa kwanza ni vya mtoto kabisa ambako atakiwa umeme kwa haupo, maji, Pampers sawa mtoto, Labda sabuni sawa, mafuta ya mtoto sawa, na sukari sawa, viazi vya chips hivyo mtoto za akala, achana navyo, chama toa kabisa, maziwa fresh labda ya nini yote hayo Maziwa fresh.
havipo. Hayapo. Pampa sawa, sabuni sawa, mafuta mtoto sawa sawa, hamna. Mayai ya kienyeji hamna, maziwa sawa, unga wa lishe sawa, kuku hamna, sausage hamna. Sausage sawa, mtoto kidogo.
Fresh ya mashampoo toa.
Makuku, mashampoo toa, biskuti.
Biskuti fresh mtoto ni anakula. Mafuta ya nywele
Tetea biskuti hapa mimi naweza nikafuta kwa sababu mtoto anauza meno.
kabisa, lakini mtoto
Kuna hii sijui inaitwa sijui noodles, sijui noodles, sijui nadas, sijui noodles mavitu.
au nido yale maziwa
Sio maziwa na noodles. Hii inaitwa noodles.
noodles
Sivijui mimi vitu vya kizunguzungu.
wanawake hawa
Blue Band. Sawa, haina shida.
fresh hapo.
Yogurt sawa.
Mchele, samaki.
Unga ugali hamna.
Mtoto na ugali wapi na wapi? Kula tu ndizi yani hapo mtoto
Ila hapa kwenye chupi. Manake mtoto sana anavaa Pampers eh? Manake chupi ni zake 30,000.
Maana hizo za kwake hizo.
Chupi 20,000.
20,000. Kwa hiyo maana yake ni za kwake mwenyewe.
Manake ile nali nzima.
Ile seti.
Seti nzima.
Zile 12 sio ngapi?
Kumbe yogurt nali ameoa huyu jamaa.
Kwa hiyo Harmonize au ndo na mimi nataka nini?
Kisirisiri.
Kwa hiyo si wanaume sometimes mwaga tunajifanya kule unafanya kitu kwa sifa. Na mimi
Ili umshushe yule aliye naye.
Kwamba unataka nini? Na kaposti anakula tu nyama afu na viedola pale mezani. Mwanamke akisema kwamba asiba na hela huyu, ngoja nitirike mahitaji. Umeme 50,000.
Hatari.
Umeme wa 50,000 una kiwanda au ni wa nyumbani tu? Sababu umeme mtu anunua umeme wa buku naishi. Umeme wa 50,000 kiwanda hicho. Haya bana, ndo maisha ya familia za watu.